Tumempasua, tuna furaha kweli kweli hii leo, tuna furaha kubwa mno kuweza kumfunga Azam FC. Azam FC ni moja kati ya timu bora sana kwa siku za hivi karibuni, ni moja kati ya timu ngumu, ni moja kati ya timu nzuri. Azam walianza ligi kwa kusuasua kidogo, lakini wakavumiliana, wakajenga timu yao na baadaye wakakaa sawa sawa. Na baada hapo Azam amekuwa wa moto kweli kweli, amekuwa akishinda mfululizo na amekuwa na matokeo mazuri sana. Tulifahamu mechi ya leo ingekuwa ngumu sana. Ni bahati mbaya sana kwenda kucheza na Azam ya hatari namna hii, kwenda kucheza na Azam ya moto namna hii, lakini sisi tulifahamu hata iweje Azam hii leo angekufa Benjamin Mkapa. The only thing ambacho hatukuwa na uhakika nacho, tungemfunga bao tatu Azam. Tulijua tungemnyoa goli moja, goli mbili, kumfunga goli tatu hatukuwa tumejiandaa na hiyo kitu. Na ndio maana unaona mfungaji wa bao la tatu Duchu baada ya kufunga nusura afe kwa kushangilia, kwa sababu hata yeye mwenyewe ameshangaa imekuwaje kamba ya tatu imeingia kikatili namna ile. Yote kwa yote, hii ndio Simba yetu ambayo Simba tunaitaka. Hapa katikati hatukuwa na mwenendo mzuri, tukaitengeneza timu yetu kwa haraka haraka, tukafanya mabadiliko ya haraka haraka. Akaja Pep Guardiola Juma Mgunda na amefanya mabadiliko makubwa sana. Moja kati ya eneo ambalo mwalimu Juma Mgunda ameingia na kulirekebisha kwa haraka sana ni kiwango cha Simba kuruhusu bao kwenye kila mechi. Na hii ndio kitu ambayo ilikuwa inatukosti muda mwingi sana. Takriban msimu mzima huu ilikuwa inatugharimu sana. Simba ilikuwa tunashinda 2-1, tunashinda 3-1, saa nyingine tuna 2-2, 1-1. Yani ilikuwa kila mechi lazima turuhusu bao. Mwalimu Juma Mgunda akaamua kuanza na hilo. Pale Namungo mpango wake haukufanya kazi, ikawa 2-2. Lakini baada hapo mpango wake umeanza kufanya kazi. Tumeona Mtibwa 2-0, tumeiona Tabora 2-0. Leo hii Azam anakufa bao 3-0. Tafsiri yake ni kwamba mabadiliko aliyofanya Pep Guardiola Juma Mgunda yamefanya kazi kwa 100% na sasa Simba imesimama katika mstari wake. Hii ndio Simba wana Simba wanaoitaka. Hii ndio Simba wana Simba tunaojua, na hii ndio Simba ambayo inatupa raha vibaya mno. Azam FC amekuja kichwa kichwa, tumemgonga goli tatu, haamini macho yake. Na hizi ni salamu kwa yoyote ambaye anakuja mbele yetu, tutaendelea kuwafanya vibaya. Simba imeshika hatamu, Simba imeshika moto. Yani tunatamani wale wote ambao tumecheza nao, pengine kama kuna nafasi ya kurudiana nao muda huu, Simba Sports Club tuko tayari. Simba hii kama tunapewa Al Ahly hii leo, turudiane nao robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika. Al Ahly anakufa nyumbani na ugenini, ndugu zangu, hilo wala halina mashaka hata kidogo. Hawezi kukukosa Chasambi, hawezi kukukosa Karabaka, hawezi kukukosa Balua. Ngoma ikiwa ngumu atafunga hata Duchu. Lakini nimeiona kazi ya Fred hii leo, hajafunga bao, lakini tazama namna ambavyo alikuwa anawapelekea moto mabeki wa Azam FC, namna ambavyo alikuwa anawa contain, inakuja mahali anaishusha, anaiweka chini, anaondoka. Goli la tatu ilikuwa ni goli lake, lakini imegonga posti, anakuja Duchu anapigilia msumari wa mwisho kwenye jeneza. Tutajua tunazika hapa hapa Taifa ama nakwenda kuzika Mbande. Kimsingi ni kwamba Simba Sports Club sasa iko tawasawa na yoyote anayetaka aje.
Kile ulichokuwa unakisema kuhusiana na Fred funga funga ndio hichi ulichokuwa unakimaanisha?
Fred sasa watu wataanza kumwelewa. Fred ni mshambuliaji wa kisasa sana, a very modern striker. Fred ana kila kitu. Tazama, anachukua mali katikati ya uwanja, anaondoka nayo mpaka anafika kwenye boksi la mpinzani, anafanya maamuzi sahihi. Fred Michael anavyozidi kupata game time, muda wa kucheza, anavyozidi kuzoea Fred Michael funga funga, anavyozidi kuzoea mazingira na wenzake, Fred Michael funga funga atafanya balaa kubwa sana. Sasa huyu Fred msimu huu mnaweza msimfaidi sana Fred, lakini msimu ujao kuanzia, Mwenyezi Mungu atujalie tufike salama msimu ujao, isiwe kiama, kwa sababu kiama anasema kipo karibu. Msimu ujao ligi ianze, Fred Michael Funga Funga yani zile zama za Meddie Kagere ama zile zama za Captain John Bocco, yani unakwenda uwanjani ukiwa na uhakika kwamba leo mshambuliaji wangu lazima atafunga, basi zama zimerudi tena kwa Fred Michael Funga Funga. Kazi yake imeiona. Kama kuna watu hawatalala yani watalala wanaumwa viungo vyao vyote, basi ni mabeki wa katikati wa Azam. Kawafanya vibaya mno Fred Michael Funga Funga. Swali jingine
Bana, kwenye nafasi ya pili sasa. Mshawasha taa ya kijani kwamba mpishwe.
ya bado alama moja na safari sisi bado inaendelea, tunaitafuta nafasi ya kwanza. Usigune, tunaitafuta nafasi ya kwanza. Kiguna manake uniamini, tunaitafuta nafasi ya kwanza, na kwa mujibu wa gap lililopo nafasi bado tunayo. Kwa hiyo sisi hatutafuti nafasi ya pili. Sisi Simba Sports Club tunatafuta, hao ndio wanakuja saizi, mtawapa material. Sisi tunaitafuta nafasi ya kwanza. Ikitokea tumekwama kiushindani, tukiangukia nafasi ya pili, basi hakuna mashaka. Lakini target yetu leo hii nazungumza, target yetu Simba ni kuitafuta nafasi ya kwanza, na biidhnillah, kwa ubora tuliokuwa nao, kwa mabadiliko ambayo vijana wetu wanayo hivi sasa, nafasi ya kwanza tunaiona inanukia nukia. Na sisi Simba hatukati tamaa mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu vijana wa kutupigania tunao. Na nilisema Simba itapiganiwa na wenye moyo wa Simba. Moyo wa Simba ni wale watu wasiokata tamaa mpaka dakika ya mwisho. Ndio hawa watu ambao wanaona hivi sasa, katika nyakati ambazo watu wametukatia tamaa, watu hawatuamini tena, Simba ananyanyuka, anaanza kushinda kila mchezo wake. Kwa hiyo Simba sasa tunaelekea kuitafuta nafasi ya, ikishindikana mipango ya Mungu tukaangukia nafasi ya pili, lakini tunachokihitaji ni uhakika wa Simba kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao. Hii timu ni kubwa sana dada, timu kubwa vibaya mno. Kushiriki kombe la shirikisho ni kujidhulumu nafsi zetu, ni kuidhulumu Simba yenyewe, na hatuko tayari kwa namna yoyote ile kuona tunajidhulumu kwa kushiriki kombe la shirikisho. Kwa hiyo tunaendelea kushinda mechi zetu, gap bado pointi moja. Tunaendelea kushinda mechi zetu ili kuwa na uhakika wa kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Na mimi niwaambie Azam FC pale Mwanza walinusurika, walinusuriwa pale Mwanza. Kama sio kunusuriwa, Azam tungemgonga Mwanza vizuri tu. Walinusuriwa, wewe zingatia neno walinusuriwa. Azam FC nusuriwa. Nusura ya Mwenyezi Mungu inapokuja, lakini inakunusuru tu. Walinusuriwa. Tukamwambia Azam, wewe huna timu ya kutufunga sisi. Aka Champions League. Tukaenda zetu Zanzibar kwenye kombe la Muungano, tukamchezeshea kijiti. Akasema tukutane kwenye ligi. Tukasema sawa. Leo amekuja kwenye ligi, tumemfanya vibaya. Azam tumemfunga leo kikatili ili kumkumbusha nafasi yake. Kuna wakati anajisahau Azam FC, anaona kama anatumudu ama anaweza akatubahatisha kibahati mbaya kibinadamu, lakini kiuhalisia ni kwamba Azam FC sisi hatuwezi hata kidogo. Azam FC hatufiki, hana quality ya kutufunga sisi Simba Sports. Tunapoamua leo twendeni tukashinde, Azam FC hana uwezo wa kutufunga. Lakini Azam FC kwa kuwa ana timu bora, ajiandae na kombe la shirikisho. Hana quality ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni vema tukaambiana black and white, hana quality ya ligi ya mabingwa Afrika. Apambane nafasi ya tatu ama ya nne na wengine huko, akashiriki kombe la shirikisho, lakini quality ya kucheza ligi ya mabingwa Azam FC hana quality hiyo. Amwachie mnyama Simba akashindane na kwa sababu sisi tusipoenda kucheza ligi ya mabingwa Afrika, maana yake ni kwamba unatunyima nafasi ya kushindana na kina Al Ahly, wa kushindana na kina Esperance, tunakosa nafasi ya kushindana na kina Mamelodi.
Bana, kwa mtu anasukuma huko ataniua.
Rudi nyuma kidogo basi.
Na mgadi, na mgadi, na mgadi.
Ah, nani gadi eh?
Na mgadi, kamanda nipo.
Familia.
Familia. Familia ile ile.
Ni gadi kaka, ni gadi kaka.
Twende kazi.
Sasa Simba nyuma miko, kweni makini. Oh.
Ah, nishamgadi, nishamgadi. Aloge hapa leo.
Wana tabia wizi vibaya mno hawa watu.
Amna hapa kamanda unaye kaka. Kamanda unaye. Na nyumbani kwa kule.
Kweni makini na mifuko yenu jamani.
Basi usijali.
Umefurahishwa na kutokuwepo Dube?
Hatuko wenyewe. Kwa hiyo Azam FC kusema kweli na nyinyi msaidie kumwambia apambane na nafasi ya tatu. Hana quality ya champion, atadhalilika na atatukanisha taifa vibaya mno.